Hapo amemwambia ati hatutalala tukinuka nini sisi wote.
Anamwambia niĩ ndingĩtinda sitashinda, mi nanuka moshi na wewe unanuka sweat, hiyo kitanda iwezi kalika.
Na hawapendi wa Kenya you guy.
I hope Chadema nini ichukue, cause mimi si plan.
Hawataki wa Kenya waende.
Utani predict nani atashinda elections. Yana amesema Chadema. Ni Yesu Kristo ameniambia ni CCM. Yeah.
Sasa niliingia pale alafu nikamtext nikamwambia, "Hey, niaje?"
Ilikuwa mimi.
Ilikuwa mimi. Ka apologize. Alikuwa anasema alikuwa na tu yellow nyuma yake.
Kajua ni UDA.
Anaona red.
Yeah. Ya nini? Rapcha.
Eh?
Shindwa hii UDA, where is the wheelbarrow?
Eh?
Iko Nini.
Iko Nini.
Ekanene.
Episode 407, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Na hii kikam to story nafuta, the only thing naweza sema jo ni bambe saizi ni story na GoTV, cause ikikuja to story na Arsenal jo, kuna vile Arsenal tunachoma and I don't know, unajua ushaikuwa so close to the fruit yet the fruit is too far.
Yeah.
Okay, kuna uchungu ingine like hii game imepita last week, eh? Kuna vile Arsenal ilikuwa 2-0 up. Game ikaisha 2-2. Ila sio ya kawaida, inaitwa Mr. Rapture, ilikuwa hapa ikiset up Xbox yake. So haikupitia ile uchungu nilipitia jo.
Nilipitia nini tukimalizia. Nenda kumalizia mtaa you guy.
Nilipitia uchungu ingine.
Lakini vile sasa sikuona tukifunga hizo bao mbili, so si haikuniuma sana, niliona tukifungwa.
Yuga iliniuma.
Na
Lakini saa hizi jo kuna vile inaitwa nani jo? GoTV wamesema panda tukupandishe, ila yeye anataka kutucheka, but what lenga kwanza.
Ah, wacha naye you guys. Naelewa.
So hivi ndio kitu ina happen.
Naelewa.
So GoTV ameamua panda tukupandishe. So saa hizi tuseme uko na GoTV Max, si ndio?
Yeah.
Wameku upgrade to GoTV Super. GoTV wanakupatia GoTV Super Plus. Alafu tuseme maybe uko na GoTV Plus, uamue kulipia GoTV Max, utapata GoTV Super.
Okay.
Ukiamua kulipia, yani uko na GoTV Value, uamue kumove kwa GoTV Plus, unabaki umepata GoTV Max. Sasa sijui kama umenyitarada jo.
Yeah. Unapanda level, a notch higher.
So tuseme uko kwa yes. Yes, ukiamua tu kupanda tu juu kidogo, leo umeamua New Year resolution ni nilikuwa na GoTV Plus, wacha nipate GoTV Max. So napatiwa GoTV Super. Unacheki. So ni panda tukupandishe, si ndio?
Wanakuvukisha to the next package. Yeah. Ah, that's good.
So of course kama kuna mtu ameamua panda tukupandishe, ni Arteta ameamua kupanda na kupandisha hasira ya mwangu.
That's good. You guy, umepandwa na mori you guy.
Arteta yofanya na Teta.
Niko pandwa na mori. Unajua leo nimeuliza Rapture.
Yes.
Hey, ati title contention inaendaje?
Shughulika na Chelsea mtu wangu. Shughulika na Chelsea.
Kama niambia,
Unajua ni poa.
Fagia kwako.
fagia kwako.
That's why kila mtu ako na club ya. So that usianze kuuliza Raya ni aje you guy. Hii Raya iko na set up. You guy nasikia Raya na set up iko, mmefika namba ngapi na sasa hizo ni swali gani? Shughulika na Chelsea mtu wangu. Sisi tuko na mashida zetu.
Okay.
Ikiwa umesikia hiyo,
That's you.
Tuko na
Okay.
ati ndio inafanya kila mtu iko na club yake.
Now that's you. It's not okay, it's no longer about titles.
Kila mtu ako na club yake mtu wangu.
I in a club.
Yeah.
Mof, can you just repeat what you told me yesterday?
Yeah. Mimi niko naambia, you guys, niko naambia Ian that nime come to the realization that in my lifetime I might never see Arsenal ikilift Premier League again.
You guy, tema hiyo mate.
You guys kia hiyo.
Tema hiyo mate mtu wangu.
So kila nimeamua, I'm just going to enjoy the game of football.
Yeah.
Alafu tunda kwa tu pahali nikisema unajua hii dunia iko na shida mingi, ni shida ni mingi kwa hii dunia. Watu wanalala njaa. Afadhali mimi naweza kaa chini nione kadanda. You guys, hizo ndio zangu tu. Ndaza kuita kandanda. You guys, hapo ndo nimefika cause nimechoka na kuhope.
Yeah.
Hii kuhope ati next season itakuwa better. You guys, last season
Niliingiza baridi vile niliona hiyo 6-0 you guy. Nikashindwa Pep ameamua kurudi saa ile tunachoma nini. You guy, unajua tukaingia chini ya Man City inaweza kuwa ni madharau ingine.
Pep asharudi. You guys tunaenda kuingia, angalia hivi.
Ijawahi onekana. Ijawahi onekana kwa hiyo.
Nini wametuacha na 6 points. Wanaitwa Liverpool, na tunajidanganya tunaweza wafikia, si ndio?
Na Liverpool.
Hapa si wenyewe tumeacha Man City na 6 points. Kwa nini wasitufikie?
Okay.
Understand?
Okay.
Sina kwambia hiyo 6-0 nilikuwa naiona roho inaanza kupiga.
Like hiyo.
Juu sasa unajua siangalia wale wako mbele yetu.
Yeah. Yes.
Unaangalia
Yuko inaangalia wale wako
Yeah, tunachoma picha kabisa.
Yeah.
izeni jo.
Na saa hiyo nini, but hiyo ni kitu ina happen vile tumeambia wasee jo.
Ah, nyinyi tulieni, tulieni.
Saizi at least kitu inaweza baki imekubamba kabisa ni story ya panda tukupandishe na ni story na Go TV Iko Nini.
Iko Nini.
But tukitoka hapo wacha tubonge juu ya hii story. So kuna kakarao fulani alikuwa amelewa kulewa, akabaki ameingia kwa ndai. Apparently alikuwa anadai bribe ya 50 bob. Hizi raya zikamkazia jo bribe ya 50 bob. Jo aliamua jo iko nene. So kitu ilinibamba ni karao mwenyewe jo anafanana jo na Kasongo jo. Yeah, jo iko na hizo facial features za Kasongo.
Yeah, nakani.
Juko hapo amevaa ka combat, anabonga na hii raya.
Eh. Eh.
So ile time alianza kunini, kitu ilinibamba ni at the end of hii video nasikia raya fulani kimwambia gari si yako, alafu yeye mwenyewe pia anajibu.
Eh. Eh. Eh.
Acha tusikize.
Acha kusemaga hivi. Maisha wameongea naye na akasikizana. Ni nini mbaya? Ah, hebu ngoja funga hapa. Hebu kwa ngoja. Ah, mimi sikwambia ushuke. Mimi nataka ufunge. Ah, si nienda huko wale kufanya. Masai wacha kuharibia
Si mtu akikushika kwambie right yako ni gani?
Ah, wewe si ndio umesema gari itoke kwa stage.
Amekushikia nini?
Si ndio umeniambia?
Siwaambiwe makosa yako umeshikiwa ni gani? Cheki.
Unaambiwa ashuke kwa nini Masai kusema kweli?
Unatushikisha kwani gari ni yako? Mimi nakuuliza swali. Waambie watu unawashikia nini? Mimi nimeabiria, nimelipa, ni gari ni kama ni yangu. Makosa gani? Sema makosa ni gani? Sema tu makosa ni gani? Si useme tumeshika gari mzima, sema makosa ni gani?
Mecheki jo pia yeye amemwambia vile ira yeye
Mm.
Okay.
amemuuliza na tushikishe kwani gari ni yako?
Eh.
Pia iko kwani gari ni yako? Na kuna probability gari inaweza kuwa ya huu passenger.
Eh.
Unajua hivyo?
Eh.
There's a probability.
Yeah.
Yeah, jo. So ira ya
Na you guy na you guy, hii
Alafu ina kara ya traffic pia.
zi ilikuwa inakaa
Hata
ni raya ni AP ama juu
ni AP. Hii raya ni AP.
ni AP.
because hata ma AP hawavagi hiyo kofia.
Yeah, haifai kuwa kwa barabara.
'Cause anakara ya KWS.
Eh, anakaa raya KWS kabisa. Hata nilikuwa nakwambia unaona
Oh.
Maybe hiyo ni route inakaa hiyo route ya Ronga hizo side.
hiyo kofia ya hii nini? Eh, hiyo si kofia ya AP.
Yeah.
Oh.
AP wanakuwaga na kabare fulani ka green.
You get at this rate jo mtasikia jo arraigned in court you get. Unajua vile mnasema si nini. But hey, I think hiyo ni njaa ya 2025.
Ah.
Unakaa tu chini unaona ule karau mwingine alitoka Ukambani akakuja hivi.
Yeah, mwenye
Eh, akakuja hapa.
Then hii raya pia
anajiposition.
Bunyala.
iliamua ilikuwa ni 50 bob jo.
Eh. Ah.
Iliamua tu kila mimi najua ningekuwa raya ninge count. Sema sasa vile mko watu 14 kila mtu atoe 3 bob 3. Alafu watu wanne waongeze kobole kobole. Nige kobole, yeah. You guys jo, you take what, yeah, unajua like you have to survive.
Ama uchukue Ferrari ya mtu mmoja.
Lakini uje kwa hiyo situation sana sana asubuhi jo. Mmeenda mnashukishwangwa place hata hakuna nini mati ingine. Mati zinakamkaa zimejaa, alafu saa nyinyi mmemwagwa jo.
Eh. Eh. Eh, si tushamwaga Jogoo Road, you guy.
Eh.
Si tushamwaga Jogoo Road. You guys, you walikosania nini? Tuliambiwa kila mtu ashuke haraka. You guy. You guy na ni morning jo.
Yeah.
Yeah.
Tulikunja tu sura, tulikaa kabla tupate gari ingine.
Alafu inakuwaga tricky 'cause tuseme hiyo time unaenda job alafu uenda up late.
Eh.
Unajua jo unamboga yo, there is no excuse for being late. Uko like it's not an excuse. Unajua majuu kuna statements zina make sense majuu.
Yeah.
There is no excuse to be late majuu. Why? 'Cause ukiangalia all factors, traffic jam nini, hakuna corruption. Sisi unajua corruption inafanya kuwe late.
Yeah.
'Cause angalia another situation where mmestopishwa, si ndio? Alafu mkasema ai, mimi niko na haraka. Hakuna mtu anashuka. Wacha tumalizane na gari ndio mshuke. Okay, corruption can make you be late. So hii story, because you notice kuna mafalo usema hivyo, there is no excuse to be late. You should have left earlier.
Yeah.
Uko like I left 1 hour earlier, but corruption corrupted my whole schedule.
Eh, alafu kuna time ya nini? Safety belt, you guy.
Yeah.
Tulipelekwa baka pango. Na imagine gari ndio ikuwa na belt.
Yeah,
Tunakumbuka hiyo time kulikuwa lazima ukuwe na
Sipia ulibambwa.
mimi ni bambago.
tunajaribu kusema gari haina mishipi. Tunaambiwa na mliingia kwa nini? Tunasema sasa ni nini ofisa? You guy, unajua tulipelekwa baka pango kama abiria.
Yeah. Mi nilipelekagwa, mi najua ni vile memory yangu waga mbaya.
Ushabambo time ya belt? Eh.
You get me pale high court nishaikuwa huko chini jo tukingoja kusomewa.
Eh. Kwa sababu ya hiyo belt.
Yeah. Pale high court jo. Ingekuwa hizi country developed nafaa kuwa niko kwa record somewhere. Yes, has been arrested.
Like a minor offender.
Yeah, you guys jo tulishikwa around saa ngapi jo? Kwa around saa 4 asubuhi.
By the time kona releasiwa jo, ilikuwa 5 p.m.
Mm.
You guy, na nilikuwa na show ya 6. Nafikiri hata ningeachiwa show jo.
Eh.
Yeah.
You guy, ilibidi niende niifanye.
Eh.
Oh.
Eh. Zilikuwa zile I'm locked up, won't let me out.
Eh, you guys, lakini You guys, mimi nilipeana ruabe, sikuingia kwa cell. Nilitatua karao moja nikwambia, ofisa, mbona mnataka kunifanya madharau namna hiyo?
Ah.
Mbona mnataka kunifanya madharau namna hiyo? Mimi nafaa kuwa nafanyia Kenya kazi, mnaniweka hapa.
Yeah.
Na nilikuwa nasikia pia charge sheet zinaweza soma kitu different, eh?
Mm. Mm.
Mnaweza kuwa umeshikiwa nini
Yeah.
Eh.
hiyo safety belt, alafu pale hivyo upate nini ngori ingine kama touting.
Eh. Eh.
Ulikuwa tu abiria ichange.
Hiyo ya belt nayo ilikuwa ni belt.
Hiyo belt ni belt, eh?
Wakenya wengi walibambwa juu ulikuwa unaingia hujui kama 3 haina belt. And then mnaona karao wapi hajafunga mshipi, mnaanza kuangalia, mnaanza kukicheki hiyo belt juu zilikuwa zinawekwa hapa.
Yeah. Ah, yeah. Mlikuwa mnaambiwa amkeni.
Akaezi ingia hii side. Jo, akaezi ingia ukicheki kameharibika hii buckle ya kuweka hii.
Yeah.
So na ukienda officer sasa hapa ndajifunga.
Hii side.
Mnamuona nini kitu gani? Kwani hauna macho? Unajua hizi ni gani jo?
Yeah, walitengeza gado nayo.
Walitengeneza dona hizo belt you guys.
'Cause
Wakenya walibambwa karibu.
walikuwa na trick.
Mm.
Trick ilikuwa nastopisha gari. Stopisha gari
Mm.
Mnaanza kutafuta.
mnaanza kutafuta belt.
Eh.
Unapata jua haifikii. Sikiraena kama na knock tu window ka ka ka.
Wewe na wewe.
Mbona hujavaa mshipi? Afisa. So iko imefikaga hiyo time.
Eh.
I think hiyo ilinisaidiaga jo. By the time mimi mwenyewe nilikuwa nakuja kuget nda yangu, the first thing nilikuwa nafanya ni kuvaa belt.
Mm.
Unajua zile trauma. Mimi mpaka leo nakuwaga very uncomfortable kama sijavaa belt.
Kama hujapiga hiyo belt. Eh.
So
Mi pia nilijifunza. Michuki alitufunza umuhimu wa kujifunga mishipi, sababu kulikuwa mpaka na advertisement kwa mabarabara na maredio, tujifunge mishipi you guy.
yeah. Yeah. So kulikuwa na hii story pia ili happen. Vile tumeambiwa sejo, hii show ni disgusting, si ndio? Na ni depressing because kulikuwa na hii story ya Kisii Quartet jailed for 134 years for kudedisha magrandmother wanne over witchcraft claims. Nasikia hiyo jo? Magrandmother wanne walidedishwa ati ni wachawi jo. So hii ndio shida mu have na hii story jo. 'Cause hakuna uchawi. Unajua nataka tu kuambia raya, hakuna uchawi, haujarogwa.
It's
Kila kitu uko tu na bahati mbaya, ina happenigi.
just ni devil.
Nini nchi you guy, ni kuzaliwa nchi mbaya.
Hakuna mtu amekuroga.
You guy. Ni devil placing a multibet on you.
Yeah. Hakuna kurogwa. So unachiki
Watu
Ni life.
hizi mafala,
kitu si unapataga hata raya mingi, si umesema ilikuwa ni Keroka ama ilikuwa ni wapi?
hii ilikuwa Kisii.
Si unapataga raya mingi za kutoka Kisii kwenda majuu zinapata bahati, ni vile nchi ndio shida, si uchawi.
Yeah, si uchawi, si uchawi.
Eh. Mm.
'Cause hii time kuna time fulani hapa nini, Kenya imekuwaga na very funny historic times. Back in the days ukisoma gazeti, sijui ka Mr.
Mm.
Rapture uko unajuaga hivyo, but back in the days sijui Ruiru somehow ilikuwaga na Wahindi jo.
Mhm. Mm. Mm.
Na si walikuwa na kesi za kuna najisi mob.
Mm.
Walikuwa wanatokaga India. India kuna kuwaga na hiyo festivals. I don't know how true it is, ile ya kuna najisi.
Oh yeah.
Walikuwa wanaletea ujinga Kenya jo.
Mm.
So hiyo time hiyo wave ikakaa ikaisha. But sasa pia kuna time wave, kulikuwa na wave Kisii, ile watu walikuwa wanadedisha kwa juu ya uchawi.
Yeah,
Unakumbuka?
Yeah,
uchawi, yeah.
Yeah, so mi uchawi
nakumbuka hiyo time, yeah.
Nimeona
nilikuwa nafikiri ilishaisha.
Mm.
wakitandika wamadha huko na ni wamadha wazee juu.
Mm. Mm.
Kumbe uko like alafu anainuliwa nini kijiti ingine kwa kichwa, you guy. It was so ni ilikuwanga ni mob justice. Na maybe hata nini hawakuwaga na grounds za ku establish ati wewe ulikuwa an actual ati una practice nini witchcraft.
Mm.
Ni fununu.
Unajua Kiafrika, hii tabia ya walami kwenda kuwekelea maua kwa grave. Kiafrika ukaa uchawi, si unajua hivyo? Ukapatikana kwa grave tu huko oche ukiekelea maua. Raya zinakugeuziaga, nini alikuwa anataka hapo? Nini anataka? Hivyo ndio iko. Na unajua sana sana wa mother anasema wakishazeeka, unajua hizo stories za nini, mtoi wake labda alidai, unajua.
Oh.
Au visit hizo area.
Yeah, so ile kozina nikumbusha Walami, stori za Walami.
Mm. Mm.
Kuna vile Walami kulikuwa na plague, eh? So vile kulikuwa na plague unajua kwa inakosiwa na rats.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
You get.
Mm.
So rats zilikuwa na nayo. So kitu kwa ina happen, ulikuwa unapata kuna Walami wa madha, mostly wa madha wazee, wale hawana familia na hawana watoi, walikuwa unapata wako na paka, wanakipigi paka kwa hao.
Mm.
So juu wako na paka, panya hazikuwa zinaishi hapo. So unapata the whole village imededi, but ule madha mzee hajadedi jo.
Mm. Mm.
Walami jo wa hizo siku jo walikuwa wanakuja wanachukua wanaenda wanawachoma, wanasema ni mawichi.
Mm. Mm.
But ilikuwaga kitu simple kabisa, ni juu wako na paka kwa hao na paka zinaogopwa na panya.
Mm.
So kulikuwa na hiyo.
Another thing pia ililetaga, kuna areas pia nini walikuwa na shida kabisa, wanaitwa nini, Waislamu.
Mm.
So Waislamu walikuwa wanaendaga kwa neighborhood, alafu napata that au unajua kabla nini juu ya kupray lazima washinde wakiosha mikono.
Mm. Mm. Mm.
So kunapataga jo the whole village kila mtu ana hara jo, kila mtu iko na cholera, but hizi raya zipati cholera, inakuwa ni wachawi.
Mm. Mm. Mm.
Then chikizo vitu inakuwaga ni lack of information.
Yeah.
But sasa hii kitu ilini depress ni hizi raya kulikuwa na Amos Nyakundi Ondieki Elias Sonko, Evans Ogeto Okari na Hesbon Omondi Gichana will now serve 40 years in prison each, si ndio? While Crispin Makuoro Ondieki's son will be imprisoned for 15 years. So hii raya imeteach mtoi wake hii ujinga ya uchawi, so sana mtoi wake sasa amepatiwa 15 years juu ya kitu ya kipumbavu. Hakuna uchawi.
Pumbavu.
Mm.
'Cause even
Like hizi masuperstition tunakuwaga nazo kama Waafrika.
'Cause danger ingine jo.
Mm.
Tuseme yenye mi husikiaga hizo side za ocha.
Mm.
Uhamie place. Tuseme mimi niende nihamie Kisii. And then for no reason wase unajua tu death it happened to like 4 or 5 guys.
Mm. Mm.
Eh? So you as the newcomer there uko like sasa unajua
Mm. Oh, ndio unakaa nikaa umekaa mna maneno. Unasikia huyu amekuja na maneno. Mm.
ati huyu kutoka akuje hapa.
Watu wanakufa.
Watu wamekuwa wakienda. Mm. And then
Unapatanga warning. Ni wasee wengi sana wenye wame go through your shit.
mm.
Ama tuseme we ni foreigner.
Mm.
No, we umetoka place ingine.
Mm.
Umekuja umeanzisha biashara.
Mm.
And you know what happens? Watu believe stranger kwanza kitu kuliko, and then biashara za watu zianze kudunda hiyo
Mm.
Yeah, inakuwa ni story tena.
area.
Inakuwa ni story, inakuwa ni story.
We.
Sinakumbuka ocha nini? Akina mother walikuwa na hizo story na mother fulani sababu ya ile bird ya macho kubwa. Ile ukula panya, si unaijua? Ni story kama hiyo yako tu.
Yeah.
Gani all?
Inakuwa all. Sina kula.
Kuna kuanga na all Kenya?
Kubwa mbaya sana. Zinakulaga panya, zinakula hizo manini zinakuanga za wasapere zile wanawekeanga mitego, mamoles.
Dudu.
So zikiwa mingi kwako, hizo stuff ukam, juu inakulaga nyama.
Semanga.
So nakumbuka akina mother jo, kuna mother alikuwa isolated. Juu hizo zilikuwa zinaonekana kwake. Walikuwa wanasema there is no way. Zinachagua kwenda kwa
Oh, yeah.
Na maybe kulikuwa na miti mob.
Si unajua hiyo bird you guy. Inaweza kuwa hapa inakuangalia na
Si ki owl.
Owl.
uioni. Inaweza kuwa inakucheck juu inafananaga na miti.
Unaonanga tu macho ya yellow
Unashtukaga jo, unashtukaga unaepa.
Yeah, alafu inaweza turn kichwa.
ina 360.
Yeah, jo. Waga ni serious.
Juu nakumbuka nikiwa teenager around 14, nilisikia kina mother wakidiscuss jo. Wakasema hakuna mtu ingie hiyo area huo mother. Juu ya hizo vitu. Hizo bird.
Yeah.
Ni kazi zilikuwa zinakaa kukula hizo mammals na mapanya.
Yeah.
Because your favorite food yake ni panya. So ukiwa na panya lazima utaicheki.
Yeah. Superstitions za Afrika ni za upumbavu.
Mm.
Yeah.
Nyi mko na superstition hiyo bad nyinyi?
Ushacheki story ingine?
Yeah, owl kila mtu I
Mm?
Sijasikia.
think Africa
Mm?
Unajua
Afrika
kila mtu aga nayo.
it's a weird animal.
mzee, eh? Mm.
Yeah.
Unajua ni ya usiku, ni nocturnal.
Mm. Ah.
Alafu iko na staring contest na kichwa inazunguka 360.
Ah. Mm.
Yeah. Mi owl funny enough siogopi vile naogopa bat.
Mm. Mm.
Cause bat waga ni kaa dogi ina fly.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm. Mm.
Waga ni dogi ina fly.
Mm.
So niko like, hey, wewe ni, are you an angel?
Mm. Mm. Mm.
So hiyo naogopa.
You can
Eh, eh.
Like hiyo nini?
ushai come face to face na bat.
Alafu shida ya bat, you guys unajua mimi nishaigongwa na bat. Mm. Si unajua zilikuwa mingi Githurai sababu zolalanga kwa nini?
Unafaa uende cleansing.
Mandizi. Zolala kwa mandizi. Hizi mandizi pale katikati zodo hapo. So kulikuwa na mama ndizi huko chini hicho.
Yeah.
Ikifly unajua hiyo nangi. Jo ilinipiga jo shingo you guy, nilitoka mbio. Nikaambia mother and then sasa unajua Githurai cultures ni mob, kuna Wakikuyu, Wajaluo, Waluhya.
Yes.
Anaanza kusema hiyo ni sign something is going to happen. You guys nilianza kuambiwa maneno.
Sina nasema hivyo.
Yeah. 'Cause kila kitu kwetu waga tu ni sign.
Hiyo unajua ina fly.
Yeah, you fuata echo.
Waga ina fly bila, si ushaona ikifly?
Cause you tumia sauti.
Kiraya tu.
You fuata echo.
Mm, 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 mm.
Like mimi nishaifanya nidunde kwa mti jo. Niko kuna mti fulani hapo ya maembe. Ni season. So nimepanda hapo.
Ah, ah,
Nikienda kushika branch fulani, alafu unajua kana kanga upside down.
ah. Unasikia tu kametokea vru.
Zii.
Eh.
Kumbe nilikacheki tu kama kaa upside down, tumeangaliana eye to eye.
Mm, mm.
Niliachilia everything. It's a freaky animal.
Yeah.
Yeah.
Alafu unajua Shida hiyo vile nimesema, the fact that ni dogi ina fly,
Mm.
Mm.
but unajua pia nasikia inaweza spread rabies kasiko wrong.
Mm.
Mm.
Yeah. Waga tu iko tu kwa hiyo the dog kingdom.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Waga ni kitu moja ile staki story yake.
Lakini waga na meno kaa za panya.
Eh.
Yes, nakwambia jo stakagi story yake hiyo.
Ah, ah.
Mm. Ya Australia inatoshana na hii.
Yeah.
Ah.
Hii nini?
Bo ni kikubwa hivyo.
Kuna zile bigi.
Yeah, jo.
Kuna zile bigi, eh.
Oh.
Mm.
Mm.
Yeah, 'cause mi kile naogopanga jo ni hiki kinini hicho.
Wiki si kinaweza kukula. Unajua kikiwa kibigi, unajua nakulaga nyama.
Mm.
Yeah.
Ah, ikipata
Yeah, ni blood.
You get
umedoze kwa fore.
Zinaitangwa blood sucking animals.
Mm.
vile iraeko na enjoy algorithm yangu jo. You guy, kuna nini fulani nishaionaga jo.
Mm. Mm. Mm.
I think nilibongata juu yake kwa podcast. Ilikuwa ni kuna hiki eagle ubeba animals kinaenda kinaziangusha. Unajua hicho ki animal?
Mm. Mm.
Mm.
Kile kibigi ya.
Yeah.
Mm.
Hicho ki eagle jo.
Ni desert eagle.
Kilienda kikaland juu ya nini?
I think so.
Kaland juu ya cheetah.
Mm.
Kishaanza jo kuingia jo cheetah nini jo.
Mm.
Kinakula nyama cheetah ikiwa live jo.
Mm.
Alafu unajua cheetah kuna kitu ni do.
Mm.
Alafu cheetah jo ni prey jo.
Mm.
Kisha nini, kisha kula nyama kikaingiza sasa nini, alafu kina fly jo na cheetah jo.
Claws.
Mm.
Alafu unajua cheetah ni serious kwa hata ikiachiliwa juu yako utakuwa hey, Yesu Kristo.
Mm.
Mm.
Kuna nyesha cheetah. Yeah, so unajua waga kina fly hivyo,
Mm.
Mm.
kinaenda kinatafuta place kuna like inaweza iangusha jo.
Mm. Mm.
Mm.
Inaachiliwa jo.
Mm.
By the time nafika chini imededi.
Mm.
Yeah, hizo waga ni serious.
Si kuna nye ili nini? Kuna nye ilishikwa ikitry kubeba raya.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Kuna hata moja niliona juzi ilitry kubeba katoi kadem.
Yeah.
Watu walikuja mbio. Umesema hiyo video?
Sa mi nakwambia ile, mimi sana nakwambia ya mnyama, cause nakumbuka the first time nikiona eagle ka hiyo kitry kubeba mtoi nilikuwa nafikiri ni story.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Zijo.
Mm.
Hizo vitu zina exist jo.
Mm.
So waga zinaendea nini? Waga zinaendea animal ndogo ama animal inaweza beba, alafu sasa inaenda inaiangusha pahali.
Mm.
Pap. So that's why hizo bambikaga na watoi.
Mm.
Cause unajua kama mtoi ni kadogo, inaweza enda ikaangushe. Ukishafika huko chini jo, uko Dominion inakaa sasa inakudishi jo.
Mm.
Eh. Nasema Domino's.
Yeah, but kile yunu nibambaga nayo hata nyoka jo
Eh.
Mm.
itakagi kujua. Alafu ikucho ki eagle kwanza kikiangukiaga nyoka, hakunaga hata kuibeba, ina kinemaliziaga tu hapo.
Mm.
Eh, hapa juu.
Mm.
Inaanzaga tu hapo, hiyo kimeshika ile kitu ya poison kimetoka.
Aya, you guy nyoka zo utakonywea zikiona hiyo nini?
Yeah.
Hey.
Chenye hufanya you are too much.
Iko. Mm. Mm. Mm.
You are too much. So nini inajaribu kutafuta ego iko wapi, unajua ishanyimwa sight.
Yeah.
Mm.
So kana dishiwa tu juu. Hizo parts zingine zinaachiwa tu.
Yeah, but kuna nini huko nje. But ama fala wa uchawi, this is the last thing. Niko sure kuna msewa iko nene ula na ochigi na believe kuna uchawi. Buda hujarogwa ama we dema hujarogwa.
Mm.
Mm.
Sometimes we go through strings of bad luck, but uchawi ingekuwa mi sikudanganyi.
Ni mashida za dunia, mashida, mashida.
Nikipata uchawi ni real na tuko na deni ya China, how is kinaweza jam na wachawi?
Mm. Mm.
Kwa sababu by the time tunafaa kuwa tumefanya hung hang hang, amekuja hapa jamaa ametuongeza do instead of deni.
Mm. Mm. Mm.
Unajua hivyo?
Grant.
Eh.
Anakuja pale jo.
Eh.
Eh, ni grant hata si deni.
Yeah. Anapatana na kipython kwa corridor, anafikiri, hey, we are going to have a nice meal. Kumbe jo python inaitwa Hamisi jo.
Eh.
By the time anaingia huko, hii si loan, ni free of charge.
Eh.
Ni free of charge.
Eh, you guy ama tumuite hapa tumgeuze kuku vile muona kwa movie za Kinigeria.
Eh,
Yeah.
eh, eh.
Tuambie wachinku now. Cancel the loan.
Mm.
Yes.
Tumtoe kutoka kuku.
Yeah, akuwe nini. But
You guys wachinku wanaweza cancel one time.
Eh.
yeah.
Eh, wakiona orezo ni kuku. Mm?
Mm.
Mm.
So kuna hiyo nini, but saa tukitoka hapo acha tuende mpaka masai za TZ. TZ kulikuwa na nini elections za Chadema. Chadema inakuwaga the official opposition party, ama Chadema ni ODM ya TZ jo, you guy.
Mhm. Mm.
So ODM ya TZ jo, Raila wa huko anaitagwa FREEMAN MBOWE, the man who was not a free man but now is a free man.
FREEMAN Mbowe, Mbowe.
So Freeman alikuwa the party leader for 21 years na alibaki ameshindwa kwa election na Tundu Lissu, na kati ya Tundu Lissu jo roho safi jo.
Mm. Mm.
Mm.
Tundu Lissu kwa sewa mjui ni Tundu Lissu aka 50 Cent.
Mm.
Ira ilitandikwa risasi 17 jo.
Mm. Mm.
Hata 50 hezi ambia chochote jo. 50 unajua alichapwa kwa risasi 9. Ira ilichapwa risasi 17 jo.
Mm.
Na still Magufuli akaenda hell before this dude.
Mm.
Mm.
Yeah, so but sasa kitu kwa interesting during hizi elections na hiyo seminar, yeah, TZ walizima stima.
Ai, ai, ai. Mm. Mm.
Mm.
'Cause hizi raia zina transmit live kwa wase.
Mm.
So inakaa kuna kabisa TZ alikuwa tukizima signal itapotea.
Yeah.
Ngamba. So alizima Wakasahau ni internet na battery za phone na nini.
Eh, eh.
Mm.
But ilikuwa funny sana kucheki TZ walizima nini.
Mm.
So
Niliona ile wakizusha, walizusha.
Mm.
Mbona mwafanya hivi? Mapinduzi, mapinduzi. You guy walikirudisha stima jo. Raya zilishout.
Yeah.
Eh, eh.
Ostima ilirudi eventually. Oh.
Mwisho hiyo video. Stima ilirudi jo.
Mm.
Yeah.
Mama ali give in.
Yeah.
Eh.
Mm.
'Cause pia wamebambika,
'Cause ile
Mm.
eh. Wasi wengi sasa wako na wana lean on to ni Chadema nao.
yes.
Mm.
Wanasema hili chama limeweza kuvuta waraia wengi sana bila kiki,
Mm. Mm. Bila kiki, and then unajua wanaangalia Kenya pia.
bila influencers.
Wanaangalia Kenya pia. Mm.
Eh,
Wanapatia na example sana na Kenya.
mm,
Nyinyi wana bongo mlijionea Kenya walisimama.
mm,
Uliona rais alikubali. So akiambiwa hivyo you guy
eh, yeah.
Yeah.
kana wararukia. Juu I think kulikuwa na event ingine bado. Kulikuwa na hii and then kulikuwa na ile event yenye Alikiba alikuwa.
Hiyo ilikuwa ya gava sasa, hiyo Chama cha
Hiyo sasa ilikuwa gava, Chama cha Mapinduzi.
Oh, kulikuwa na event
Mapinduzi.
Ilikuwa na Zuchu,
juu niliona
Mm.
ilikuwa na Zuchu na Diamond.
Na Diamond.
Alikiba pia alikuwa.
Alikiba alikuwa.
Pale unajua inakuwaga mkiingia pale ni mama.
Mm.
Mm.
Si hapa ndio Zuchu alikuwa anaimbia watu, kama upendi mama ni meza sumu.
Mm.
Uko like, sasa mimi ni mwananchi ni meza sumu kwa nini?
Mm.
Ama inama yuga.
Like ni country ingine ya ajabu. Like hiyo kitu nimesema
Mm.
Mm.
ni word for word. Ilikuwa event ya CCM.
Yeah.
Mm.
Oh, dem akiperform Zuchu the first time perform live jo.
Mm. Mm. Mm.
So kunasikia ka drums kama upendi mama meza sumu, tududududu, upendi mama
Mm.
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 kajinyonge, tudududu. Jo unaambua hivyo like wanatusi wa TZ.
You guy wanatusi wa TZ na vile wanaumia jo.
Mm.
Alafu nachikiwa madha iko hapo jo.
You guy na vile wa TZ wanaumia.
Oyo pale wanaumiaga jo.
Sini hapa ndio tulikuwa tunabonga video ile alikuwa anasema naenda kuuawa.
Mm.
Watanzania naenda kuuawa. You guy maoka wanaendelea kuuza mahindi bila shughuli.
Yeah, because ukisaidia pia ni shida kwako.
Eh?
Ukisaidia pia ni shida kwako.
Mm.
Ukiingililia wanakugeuzia no.
Yeah, auingiliagi hizo.
You guy ni enzi za Moi nini?
Hapo unaziachaga. Yeah.
Unajua ni kama Moi style. Unajua kwa Moi style ndio ilikuwa
Pale.
Mm.
ukiingililia ngori si yako inakuwa yako.
Mm. Elections only when?
Elections za TZ I think ni next year jo. Ile Raila dead UN, I think ni next year.
Mm.
Magufuli alidedi time ya COVID 2021.
Mm.
Yeah, so ilikuwa straight after elections, eh?
2021.
Mm.
Kwa straight after elections.
Hiyo ni 4 years. Hiyo ni 5 years.
Yes, inakuwaga 5 years, eh?
Mm.
Si nakwambia sana next year.
Mm.
Magufuli alidedi time ya COVID hiyo.
Mm.
Wacha tuone. Oh, Tanzania ni October 2025, ni this year.
Mm.
So elections ilikuwa 2020.
Oh, you guy in a plan. Yeah.
Na hawapendi wa Kenya you guy.
I hope Chadema nini ichukue, cause mimi si plan.
Hawataki wa Kenya waende.
Wacha ni predict.
Mm.
Nani atashinda elections? Yana amesema Chadema.
Mm.
Yesu Kristo ameniambia ni CCM. Hii guy ni CCM. Sikia hii raia inasema Chadema.
Eh?
You guy,
Unajua nimesikia hiyo prediction nikasema wacha ningoje nisikie.
Ile.
Wacha ningoje nisikie because niliona hiyo video naenda kuuawa.
you guy.
Ai.
You guy nafikiri CCM inaweza achilia power.
Eh.
Zijo.
Mm,
Ile country, I think it's going to take one CCM leader who loves the country for power kuchange hands.
mm,
Kusikudanganye. Kwa numbers Tundu anaenda kushinda.
Mm.
mm.
Unajua either Tundu ama nani anaenda kushinda kwa numbers. The actual vote
Mm.
Yeah.
Omadha anaenda kushinda.
Mm.
Guy nikaa kusema ati Uganda ati oh Bobi Wine
Yeah.
Mm.
Cause
umekunywa wine wewe.
Ah.
hata ukibonga about Uganda, nani Museveni alikuwa anasema, "I do not know why they call me a dictator. I do not see myself dictating anything. If I am a dictator, then I'm a very good dictator."
You don't see my Eh.
Yeah.
Yes.
Unajua amefanya unyama mpaka sasa ameona ni kaa normal, si ndio?
Alafu unasikia?
Mm,
Hata asidhani kama anaonaga ikiwa ubaya.
Yeah, unagi kwamba
mm,
Anaonaga ikiwa ubaya, sina chiki mpaka era yake ubonga mbaya you guy.
Muhoozi.
Juzi jo imeamka saa 6 usiku jo.
mm, mm,
Ikaanza na Bobi Wine jo, ilimpea maneno
Yeah.
mm.
na alafu ikarudi kulala jo. Nikawaga
Nitwanga
nikawaga
Ni
kikohozi.
inaamka tu na
kikohozi. Eh,
Kikohozi jo.
eh.
Yeah.
You are going to leave Uganda.
Mm.
Ilikuwa inamtolea za ovyo.
Waga ni nini sana.
Mm.
So but hizo countries zinakuwaga tu na elections funny. Ni bullshit. Tukitoka hapo, wacha tuende kwa the country itself, eh? So kuna hii nchi inaitwa America na kulikuwa na history ya Trump administration directs all federal diversity, equity and inclusion staff to be put on leave, plans to lay them off. So kwa watu wajui jo, kuna kuwaga na DEI, ni diversity, equity na inclusion. So the whole idea behind this ni Ma blacks, unajua, ama hata hizi other races, eh? Kuna places wako wanapata opportunities na sa ikakuwa unaweza patiwa job, unajua, like hii place yote isikuwe tu ni kampuni ya walami.
Yeah.
Mm.
Kaa kuna opportunity mtapatia mtu wa a different race, mpatieni, but ilikuwa lazima kuwe qualified, sindio?
Yeah.
But sasa ma racist wa US wamekam wakafanya mpaka raya za kawaida black zina believe DEI waga inapatiwa watu unqualified.
Mm. Mm.
Yeah. So raya kama Ian imetoka kudu podcast hapa Kenya inapatiwa head of engineering at Tesla.
Mm.
Hakunaga kitu kaa hiyo. But hizi sa ndio ujinga wasi walikama wakaconvinsiwa na Trump.
Mm.
So what's happening right now is wametoa DEI. So DEI basically kile ime legalize ni kuna companies utakuwa ukipata a whole company haijaemploy hata mtu mmoja mblack, cause according to wao, juu kama uko racist, ilikuwa hata ukiwa racist lazima uemploy wase wa black, unacheki?
Mm.
Kusahau kitu moja niliona interesting sana, for a very long time black people in America walikuwa natreatiwa as, unajua, 3/5 of human beings, 60%, unajua hivyo? Hiyo raia zinasemaga jo sisi ni 60%, 40% mnyama, 60% human.
Mm.
And do you know how many years blacks in America wamekuwa wakitreatiwa as full adults, like as full human beings?
Mm.
Make a wild guess.
Nasikia wakisema 400 years. Mm.
Time tumekuwa tukitreatiwa as full human,
Mm.
Sisi.
Oh, no, not si ka
Me would say
not part animal.
wanyama. Ah, si ni kutoka 1960 time ya Martin Luther King.
you guys.
Yes.
Mm.
Ni less than 60 years.
Mm.
So any American older than 60 years, ashatreatiwa kama mnyama at some point in their life, sindio? So watu wanauliza, so for a very long time, even 60 years ago, blacks hawakuwa allowed in some rooms, sindio? So saizi ndio umeanza kutuallow. We are still trying to catch up. Tumekuwa tukiwork for free, tumekuwa tukidu hizi vitu zote, tunatry kucatch up.
Yeah.
All tunauliza ni msitukazie vitu juu ya rangi ya ngozi yetu. So unapataga Israel ngozi hatuwezi wakazia nini. Ndio unaendaga pale jo unaitwa Shanikwa jo, you guy.
Mm.
Unaitwa, kuna jina majina Deshon, unajua kuna
Mm.
Deshaun.
hizo majina
Jerome
Oh, hizo za blacks.
mpaka nilisikia hata Jerome,
Kibe.
Jerome.
hizo akina nini jo, kuna konga mpaka na
Tishan.
Yeah.
nilisikia mpaka Jenkins pia ni yetu jo.
Oh, Jenkins ni yetu
Jenkins.
Yeah, hiyo ni ma blacks, that is.
na Tishan. Mm.
Hizo ukiendaga nazo jo, Trayvon, hizo
Mm. Mm.
Jackson.
haupati kazi.
Mm.
Jackson.
Yeah. Saizi ugae wewe inabidi tu Francis Smith, unatokea Francis Smith kutoka Afrika.
Yeah, you got Ian Scott.
Kwa
Yeah, Ian Scott.
Eh?
hata Johnson tulienda tumeichukua, unajua hivyo? Like saizi ma
Johnson.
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 Johnson wengi I think ni ma blacks.
Mm.
Hata Brown.
So yeah, so reason nafanya na
Mm. Brown.
Yeah.
Mm.
rant jo story yote ni juu ya raya kaki na Rapcha, unajua ndio kwa skate go, Trump jo very good for Africa.
Mm. Mm. Are you guys kama mfanya hivyo mi ashani bo na hajaanza kazi. Si ali apisha.
Asi you guys wale kana anakubamba.
Mm.
Me the only thing lestaki ni watu assume hii raya inanga ka a tinge of racism.
Ah.
Inakuwaga nayo. Ni vile cause DEI it affects nothing. The only thing unaweza sema ni sawa, ukitaka kudo DEI do, lakini si lazima.
Mm.
At least ambia wasi, si uende uirevoke.
Mm.
Cause kisha irevoke hizi kuna zile raya zinatuchukiaga tu juu ya rangi ya ngozi yetu. Unajua hivyo?
Yeah.
Ukionaga wasi shinago kwa nini mujam sana juu ya a white Jesus? Ni juu waga inafanya tunajidharau. Mpaka saa hizi tuseme Jesus angekuwa real, you guy, na Jesus atokee na uko na ile ngozi ya South Sudan, eh?
Mm.
Ile iko like yeye ni mweusi TTT.
Mm.
Hakuna raya itaamini.
Mm.
Unajua hivi itakuwa wewe si Yesu.
Mm. Mm.
Yuko mimi ni Yesu.
Mm.
Leteni maji nitembee juu.
Mm.
Yuko mfana.
Yeah.
Tumevuta bangi. Hakuna watu wataamini. Unajua hivyo? That's the worst thing about his story. So hii by the time wasana nafikiria ati Trump atudharau. Trump anatudharau. Hii raia ikiita country zetu shithole.
Yeah.
Mm.
Haikuwa inamaanisha hata saizi wakisema mass deportation.
Mm.
Hamaanishi walami. Unafikiri wata deport mlami ametoka Sweden like US illegally.
Yeah.
Kwa sawa wako
Mm. Mm.
Because
utapata mlami ametoka Brito illegally.
Mm. Mm.
Hata ni sisi jo. Raya nyeusi tititi.
You guys si ndio wanatuattack.
You guys hata alituattack you guys during campaigns.
Si ndio tunatakiwa tu for no reason.
You guys were eating the dogs.
Yes, eating the cards.
Eating the cats.
Oh, si ilikuwa ni sisi ndio tunaenda kula dogi zao.
Yeah. Unajua sasa pale ukiguza cat you guys. Unajua unaweza lose job. Tuseme umeambia paka su.
Si kuna huyu footballer wa nini alikuwa West Ham, ni Kurt Zouma.
Yeah, Kurt Zouma.
Kurt Zouma alikimbiza paka. You guy issue an apology. Yeah, to the
Tu aliambia paka, there's only one cat in this house.
Mm.
yeah. Zoom out.
Yeah. Yeah.
Na hiyo ni paka jo.
Eh.
So ukisikia Trump akisema they're eating the cats.
Eh.
Hey, you guys, the whole state iko like, hey, si paka huitiwa nini?
Walamu wanajaa mbaya. Mm.
Fire brigade itoe kwa mti.
Mm. Mm.
Ati imekwama.
Mm.
Unashindwa paka inakwamaje kwa mti?
Yeah.
Mm.
Na inaweza shuka.
Na fire brigade pia wanakaa pia.
Yeah, wanakujaga jo.
Yuko ukakwama hapo.
Pets.
You guy, mimi nikapewa hiyo job you guy.
Yuko ukakwama kwa mti rapture.
Nakatoa hapo you guy na Urujirei.
Jerome Francis ukakwama kwa mti.
Mm.
Huyo Rujre ni jela jo.
Eh?
Yeah, Urujre.
Eh?
Atutoe paka na Urujre.
Mm.
Ila anasema ati tapata paka pale nini. You guy ujui kuna kesi fulani ya States, eh?
Yeah, you where? Where?
Unajua ile time raia ubongaga ati hakuna racism.
You guy wananikimbiza for no reason you guy, eh?
You guy ile time raia usemaga hakuna racism, waga inanibamba sana.
Mm.
Kuna raya black ilidedishaga dogi kakuwa jail for 45 years.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Yeah, jo. Ilidedishaga dogi ya nini? Lakini kwa dogi ya makarao jo.
Mm.
Vile nyi usemaga ati nyinyi ni nini? Nyinyi ni kuwaga ati nani azi ati chawa ni afisa wa serikali. State jo dogi waga nini ya serikali jo.
Hey, dogini, yeah, sinaitangwa officer.
Kuna raya ili kuna msee alikuwa
Mm.
Yeah.
jailed jo.
Officer, oh, Officer Brown. Mm. Mm. Officer Johnson.
Yeah, kuko nini?
Officer Rex.
Mm. Mm.
Yeah, kuna msee alikuwa jailed jo hiyo story.
Mm.
Nimetry kutafuta hiyo kesi yake sijaipata, but kuna msee alidedishaga dogi akakuwa nini hivyo. So that's how much pets zinakuwa respected. But yes, Trump ameingia of course. Kitu moja ile lazima tuseme, we have no dog in this fight, lakini the only thing sitaki wase waseme ni hakuna racism States. Najua tunaweza iona even from the outside, but sasa kuna ira ya juaga imebamba kina Rapture jo, inaitwa Elon Musk jo,
Racism iko.
Mm.
ilikachapa jo. Wacha hata ni move mic
Mm.
juga, ilikachapa jo.
Guy,
Alafu kitu inanibamba ni ati hii inajitetea baadaye,
Eh.
eh.
ati ilikuwa inaonyesha wase ati hii kamenibamba ndio you guy kwenda huko jo.
At is from the heart.
Unajua niliona picha nikafikiria ni AI.
Ira yeah
Unajua siku hizi lazima ujiulize.
Z.
you guy
Z.
Kumbe alikuwa serious Johnny Hitler.
ira
Yeah.
raya nyanyake jo alikuwa gati supporter wa Hitler mbaya jo.
You guy, jo hii.
Ilikuwa kwa story ya nani, Podcast and Chill na Mark G.
Mm.
Alikuwa na interview Buda Elon Musk. So Buda Elon Musk ndiye akasema jo nini, nyanya Elon Musk alikuwa wamenokia raya mbaya.
Mm.
So wewe unataka kuniambia hiyo seed haikuenda chini? Lazima jo iende chini jo.
Mm.
Hiyo raya ilikatandika jo na ikakachapa
Mm.
You guy, lakini sasa sijaribu kuleta za ovyo.
Mm.
kitu.
Sasa naye we will fight back as black people mbaya you guy.
Mm. Unajua ni African American, eh?
Mm.
You guy, lakini si wanaifanyia two states jo.
Mm.
Si Elon.
Mm. Mm.
Sasa kitu ilinibamba,
Yeah, Elon ni African American.
Ni African American.
Na hiyo kitu naonanga hiyo inamsumbuanga sana you guy.
yeah, yo African American, yeah.
Ana trying to prove sasa ni mlami.
Yeah,
Yeah,
kitu inanibamba jo, ilichapa ki Hitler jo, you guy.
Eh. Mm.
Mm.
Wacha kijo vile kanatandikwa jo, kacheki jo.
Mm.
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 Achiki raya na kale ka mustache jo.
Mm. Mm.
Yeah, you guy.
Mm.
Mm.
Ian, unasikia tu instead of kunyoa,
Mm.
Mm.
unafanya tu kufanya hivyo mara kadhaa. Nywele inaanguka.
Ah, inaanguka hizi side zingine
Inaanguka hii side.
Guy ni Hitler copyright jo.
inabaki kamustache you guy. Mm.
Huyu unajua atapoteza do mbaya sana US.
Ah, zi.
I think kile ina happen na yeye, kile ina happen na
Atapoteza do US.
Mm.
yeye, I think kuna ira ya mu watch jo.
Mm.
Inaitangwa nani ira jo? Dr. Umar
Mm.
Mm.
Johnson.
Mm.
Nasemaga mlami ukimpatia choice katikati ya rangi ya ngozi yake na do, atachagua rangi ya ngozi jo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. So ira ya cause wase wengi waliobuy hizi cars
Mm.
Mm.
electric ni maliberals, unajua? Maliberals ndio wana believe in stories za global warming, wao ndio wana believe in hizo story.
Mm. Energy saving, yeah, going green.
Nini? Texas. Hizi raya zingine, that's why hata kusema drill baby drill, watakuwa kidrill, watakuwa kidu hizi vitu zote, inaenda kuaffect Elon, but Elon ajali jo.
Mm.
As long as hao wenyewe wamekapata jo.
Mm.
Afu raya inasema ati ilikuwa accident jo. Unacheki vile jo na unacheki na kamlami.
Mm. Ah, you guy ni kitu ame practice you guy.
Yeah, ni kitu afu ucheki kuna design unaifanya
Yeah,
Mm.
like uki
like eh? Vile unaipiga
Alafu sasa kitu ilinibamba
Mm.
eh.
ni wakaanza kushare videos.
Mm.
Walianza kushare videos za kina Obama
Mm. Mm.
Mm.
wakisalimiana hivi.
Mm.
We
Azi.
Ah.
kwenda huko jo.
Mm.
Ile ndio ilikuwa
You guys pia si tushare kale ketu. Siaka
Mm.
gani jo?
nakuanga ni ka black people. You guys ka black power you guy.
'Cause ile fist,
Yeah, tunakashikiliaga hivi.
You guy tutakashare pia sisi.
power to the people.
Ukiona raia imekutolea hii, you guy pia unatoa yako jo.
Mm.
But hii yetu ni ya struggle jo.
Hii struggle.
Hii yetu ni ya thug you guy.
Bado hatujatokea you guy.
Hatujatokea bado hiyo.
Yeah, the fight still continues.
Ah.
You can
But kitu moja naweza kuambia
Mm.
Yeah.
hata hapa tunaraha zizi Elon jo.
Hiyo kitu haikuwa inamaanisha hivyo.
Mm.
Wewe umesikiza buda iko inamaanisha hivyo. Huyu buda nyanyake, hii ni budake alisema.
Mm. Mm.
Nyanyake alikuwa anapendaga. Alafu msee, angalia relationship yake na budake, apendagi budake. Unajua hivyo?
Mm.
You get us
Anachukia budake kabisa.
Mm.
Na
nimeshtuka nani budake ako South Africa bado you get.
yeah, anachukia budake.
Anazidi bado kupitia mamfueto. Mfueto bado wanamrob.
Sinakwambia? Si ndio? Anachukia budake.
Wanamrob Cape Town.
We, sinataka kuambia. Muangalia anachukia budake, anapenda madhake, na madhake ametoka kwa family ilikuwa inapenda.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Alikuwa anasalimiana hivyo.
Wote kuniambia kitu haitateremka.
Yeah.
Mm.
Hiyo ni kama kusema Raila anapendwa Central.
Lazima.
We kwenda huko.
Mm.
Kuna ile chuki haiwezi kutoka.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
So ira ya ilikuwa nini? So kuna msee walishare hizo photos, waliweka mpaka hizo video za kina sasa Obama wakinini, cause mafala zilikuwa zimeseti Obama.
Mm.
Watu wakaseti hizo nini za Obama na nini. But kwa hiyo podcast and Chile nani yake alikuwa anapatia na hiyo story.
Mm.
But budake pia alikuwa mdosi.
Mm.
Budake tu anasema kuna deal sijui alichapaga.
Mm. Mm. Mm.
Furahi kamwambia instead of tukulipe, si tukulipe na nini shares za mine.
Mm.
Haya jo, walikuwa na nini minerals you guy. Yeah. Ila hata ukicheki loan ya kwanza ile alipatiwagwa ya kuanzisha biz jo.
Mm.
I think alianzisha nayo PayPal. Unajua loan ilikuwa do ngapi? $4 million you guy. Wewe saizi ende utafute loan ya 4 million shillings. Na ni juu budake, but ukiangalia everywhere wagana dis budake. Cause budake zi budake na alifanyaka kwa in such a position.
Budake ndiye alimpe.
Unajua budake alikuwa anti-apartheid.
Mm.
Unajua hivyo? So ukiangalia na budake ndiye alikuwa anapeleka hii raya chuo, anaichukua back. Ni basically budake amemraise. Vile alienda US, budake ndiye alikuwa anamlipia fee. But nachikia amehepa buda cause budake alikuwaga anti-apartheid. But madhake, ama si madhake specifically, but nyanyake na grand buda walikuwa pro apartheid. Alafu haupendi hii side, unapenda hii side.
Mm.
Hiyo inakuonyesha nini?
Si pia mtoi wake ampendi.
Mtu wake si anakatwa nyuma na ni boy.
Yeah, but mtu wake mimi na understand. Jo, uko na hiyo do yote ushaanza kujiita dem, kwenda huko.
Asi ni kale kenye tuliona kana kakadem kabisa.
Yeah, Joe.
Yeah, but ni boy jo, iko na nolenga, ikwende huko.
Mm. Mm.
So
Lakini yeye si ametolewa ama bado yuko?
bado iko. But haijalishi huyo mimi na understand.
Oh. Mm.
Huyo yeye na mtoi wake hiyo yao na understand.
Mm. Mm.
Ile si understand ni vile ira jo itupendi. But so Trump ameamua kuna stories za DEI. So but ni interesting cause it's qualified black people that are going to lose jobs. Haitakuwa ati hakuna vile cause hizi raia ukionaga, cause mu chekigizi vitu za ma Republicans.
Yeah.
Ukichekigi unasemaga hiyo story like hakuna any black, hakuna any white privilege.
Mm.
You guy we enda huko jo. Drop your Francis uanze kujiita Njeri.
Mm.
Njeri sijui kanini jo.
Mm.
Kuna kampuni hautaingia. Kuna zile kampuni hizi ma blue states utakuwa sawa, but hizo ma red states I don't think utakuwa sawa.
Mm.
Yeah, hizo ma states za drill
Yeah.
Kwa hivyo you guy, wacha tuseme next time.
baby drill.
Si, lakini Trump aran tena.
Yeah, Trump aranta.
Ah, hiyo imeisha hivyo.
Hafai kurun.
Imeisha hivyo. Niliona wanaita non consecutive term.
But
Yeah.
ni term, ni two terms, but
Mm. Mm.
Ni two terms,
si
Mm.
haijalishi.
lazima tizifuatane.
Yeah.
Mm.
But sasa now ile damage yenye itakuwa atafanya, unajua this is the last time.
Mm. Mm.
Itabidi ata the guy who come next atakuwa amepoison America sana.
Tulikuwa na mlami fulani hapa alisema kitu interesting sana. That shida ya America ni the people wanakuwaga divided sana. Sisi unajua tunakuwaga tu divided during elections, eh?
Mm.
Yeah.
But states wanakuwaga divided more.
Mm.
Like hata during nini.
Mm.
Because hiyo history ni kaa history yetu ya tribalism, eh?
Mm.
Hawezi erase, iko hapo. So now try ku replace tribalism na racism.
Mm.
Nacheki. Ujue tu ile walami wanashindwa ni aje tuna lose country yetu jo. Because walami wazaani. Unajua pia shida ya do ni hivyo. The more money una make, the less mtu utaka kuzaa.
Mm. Mm.
Unajua hivyo.
Because you want to enjoy the money more.
So walami wazaani.
Mm. Mm.
Lakini jo wewe unafika pale jo as an African dude, ukiwa unapepetana jo.
Mm. Mm.
So mnaendelea kuzaana. So the more inasemekana by 2050 Malatino ndio itakuwa majority.
Mm.
Unajua. So of course walami wana feel some type of way. That's why saizi ni rudini jo.
Mm.
Sikile raia iko, we are starting the remain in Mexico policy. We baki huko jo.
Imagine.
Baki huko jo.
Are you guy hawabaki? Mi nakwambia hiyo boda nishaiona.
Yeah, so
Eh, you guy hawabaki jo.
Mm.
Eh, you guy tequila huko na nini?
Sa hiyo boda unasema wanatuma military.
Eh. Huh?
Yeah. Walisema nini jo?
Hizi raya ni cartel. Wacha hizi raya ni cartel.
Niona kushow usicheze na military.
Eh? Mm.
Usicheze na military.
Mm.
Unajua sasa military hawana, watakuja na weapons zao.
Mm. Mm.
Watakuja hata masniper jo.
Mm.
Inakaa pale ukikaa ni kama una head north.
Mm. Mm.
But kitu moja Raeli sema ni hiyo poa, ilikuwa hiyo like ati wame classify the cartel as an international terrorist organization.
Yeah, and yeah, ni crime. Drug trafficking.
Basi nakwambia hizo raya zitaingia tu. Wa Mexico wataingia.
Cartel. But nini, ka uko States, tuambie kama maybe tumetupa rada, maybe hiyo DEI ilikuwa misused, 'cause vile mi nimekuwa nikisikia oh, poleni, vile nimekuwa nikisikia ma Republicans wakibonga nikaa imekuwa hivyo jo. Ile sasa inakuwa msekaa mimi jo nimetoka Africa, alafu nimeenda chuo fulani inaitwa maybe the University of New York, alafu mi know the head of American accents, unajua hey, shit, ila haiwezi ongea. So hivyo ndio wanaifanya inakaa ni kama blacks unqualified wamekuwa wakipata jobs zile haja qualify for, which is bullshit.
Yeah.
Hakuja kuwa na kitu kaa hiyo, imekuwa tu ni ile design ya msini discriminate juu ya rangi yangu, nacheki, wacha at least nini, 'cause hii rangi jo, hii rangi unajua kwanzia nisikie ile story, you guys think hizi ndio stories ziliplay role pia mimi kuachana na Yesu jo.
It's bullshit. Yeah.
Kuna time jo raha fulani shaipatianaga story jo ati sisi ndio kama black ancestor ndiye alionaga jo budake akiwa ndethe jo.
Oh.
Yeah. Ati hiyo nikafanya tukakuwa cast, we are the cast race jo. Tuliona jo no lenga ya buda jo.
Yeah, shit.
Yeah. Uliona kende ya buda kuko like na, ni mdogo aje hiyo aje. Afterwards you guys tukakuwa cast jo. But tukitoka hapo, kulikuwa na hii story pia. Woman admits she made up the R word claims that put innocent man in jail and reveals she targeted him because he looked creepy. You guys sikia hiyo. Dem jo alienda kwa police station wakasema amenajisiwa na ni juu tu raya ilikuwa sura mbaya jo. You guys sura mbaya ni gharama.
Eish.
Hiyo naye tushazoea kulipia ya sio ya kweli.
You guy si sura mbaya, you guy. Hii raya unajua inajitetea.
Ah, you guy.
Huyu guy kuna kuwa na raya fulani hata ikiamka asubuhi kijangaliko yeye shit. Kuko na accident.
You guy, raya zote hazina doko, mademu waga sura mbaya.
Sisi ni kusota jo. See, but ina raya jo ni kamlami fulani jo, iangalie jo.
Kusota.
Ilienda jo jela jo. Ione. Yenyewe hiyo raya pia.
Ora ni mlami?
Yeah, ni kamlami fulani, mde mlami alinini raya mlami.
Lakini inakaa pia ni mofa era.
Ni za ovyo.
But raya yenyewe hata si sura mbaya hivyo pia.
Raha yenyewe ilikuwa inakaa tu. It just
I guess maybe ni vile ulikuwa unasema jo, kama umesota wewe ni sura mbaya.
Kama umesota wewe ni sura mbaya kwa demu.
Alafu unajua tena majuu, si ndio sasa ukiwa nini, ni what SP, sex offender.
Yeah.
Si unajua picha zako zinakuanga all round.
Yeah.
So maybe alifit description ya because it, yeah.
Oh. You get hiyo story jo, vile umesema hivyo imenikumbusha hiyo clip jo, sijui kwa nini sikuibeba. Kuna clip ingine wife alinirushia, ilikuwa funny sana. Ilikuwa juu ya raia inaonyesha wasee the easiest places to rob. Alafu number 1 jo ni makeja za registered sex offenders. Unajua kwa nini jo? Hata makarao hawata wabelieve. Unaingia jo pale unaambia ile raia jo, iko nene, nipatie kile unanipatia.
RSO. Oh yeah, RSO.
Nipatie jo.
Alafu unajua tu wanakuwaga because you know where they live. So unajua places hizi raya zinaishi. So hizo ndio vitu nini. But back to them jo.
Yeah.
Mna feel punishment inafaa kuwa nini jo? Because unajua ame destroy life ya raya.
Ame destroy you guy.
Aliserve how many years?
Sijui kama yeye mwenyewe ameniniwa, but kile alifanya ni
No, hiyo raya iliserve how many years?
siku nini hiyo story siki vile nilicheki tu hivi. Wacha saa tuicheki vizuri, but ilikuwa tu ni hiyo raya, you look creepy.
If the if
Because you guy unajua mi nikiendaga kuna places nikiendaga jo I look creepy jo, you guy. Unajua hivyo. Because unaona unaangalia menu uko like, hey, kwani ni kuku mzima? Unaona tu. Unajipataga hiyo? Ile chicken thigh 17,000 shillings. Shit. Hii kuku ilitengenezwa na nini?
Yeah.
Ile place mnaenda kulangana round you guys.
Zile maswali unauliza
Yeah.
Unajua si tunakuanga, yeah.
mpaka wanaita security. Who is this guy?
Si tunakuanga na round 1 2 3 kwa plate moja. Kama avocado iko hapo juu.
Si ni watu tumesafa sana na vitu hata kama buffet.
Dessert ni maji.
Mimi nakumbuka siku ya kwanza dessert.
Yeah.
Tuliletewaga supu, I think ilikuwa ni supu na mkate. Hiyo ndio dessert.
Ah, hiyo ni appetizer.
Ni appetizer.
Appetizer.
Eh.
You guy nilijibonda.
You guy.
Juu sikuwa najua kuna chakula. Mimi hata nilikuwa nashindwa, kwani mababi hukula ujinga aje?
You guy.
You guy nilijibonda supu na mkate. Walikuwa wananiangalia. This guy means business.
By the time dish inakam.
By the time kuna hiyo, kuna main course, alafu dessert.
And then sasa tukaletewa kakeki, I think. Sika ni kakeki hapo.
Hiyo ni after mmedishi.
Mm. Oh, ilikuwa yeye.
Yeah, hiyo.
Ako sasa ndo ni because dish yenyewe.
You guy jo, wacha tusikie hii story. So the story ilikuwa so the woman admits she made up the R-word claims that put innocent man in jail and reveals she targeted him over his creepy looks.
Mm. Mm.
So dem mwenyewe anaitwa nani jo? Alikuwa anaitwa Angela Borisova Urumova, sindio? Is now facing jail time herself after pleading guilty to charges that she fabricated the sexual assault outside a local supermarket. Unacheki? So hapa lakini hawajaandika Israel ka jela miaka ngapi, but inasemekana juu tu kuna hiyo nini. So udem alikuwa ameclaim that the 41-year old man attacked her from behind outside a Redna supermarket on April 16th, cooking up a story that the assailant pulled her pants down and smacked her, leaving a bruise on her face. Nacheki. She later confessed to the cops that she got the cut on her lip from an object her grandmother. So ina kaira ya jo ikwendaga jela jo. Yeah, but karibu iende. But unajua ira yenyewe ilikuwa oh z mse mwenyewe alispend 31 days behind bars on fabricated R-word charges.
But the, Yeah.
And so dem jo alisema hivyo jo, nikadem fulani kamlami, so kana face up to 17 years in prison. Na nikisikia kitu kaa inafurahi cause you guy jo, madem au destroy life za wase jo.
Oh, katafungwa.
Yeah.
Oh, nilikuwa nafikiria kataenda. Tunajua tumezoeaga mademu anabonga hivyo and then anaachiliwa.
Si kuna story ingine pia.
You guy, alafu unajua hakuna kitu mbaya kama the R word, you guy.
Yeah.
Eh, unajua ukiekelewa ngori kaa hiyo, you guy unajua sana sana waga ina happen design. Hii raya of course haikuwa kwa streets.
Yeah.
So watu kukuamini ni ngumu. Juu akasema mlikuwa mmejificha mahali penye hakuna raya, utajiteteaje?
Yeah. Yeah.
So jataaminika tu.
Yeah.
Juu pia nini, unakumbuka sijui kama ni wife wako alikuwa alichapia story ya msee mwenye ya dem mwenye aliaccuse raya ati anamstalk kwa mall. Alifake.
Yeah, I think nakumbuka kitu kaa hiyo.
Eh.
Yes.
Tuseme vile tu unaweza kuwa tu round zako kwa mall. Maybe umeenda, unajua kwa mall uko na options za window shopping. Maybe unaingia pale nini, unaenda hivi. Dem alienda akasema msee amenifuata since tuingie. Raya kabambwa. But sasa now security wakianalyze footage wanaona yenyewe huyu dem amemake up hizi vitu, msee alikuwa tu raundi zake. Yeah.
You get the R word, John is serious.
Siku hizi hata like tao like I choose empty streets because kija pia Kenya kuna kuanga na ufala yake. You don't know una meet msee, maybe ako na bad day.
Yeah.
Because unajua kuna vile unaweza swing mkono, maybe iguze mkono ya dem, ama iguze part of her body.
Yeah, dem jo. Pige nduru.
Unacheki, ama iguze bag. Then unajua sasa shida yako you got.
You guy unajua sasa Ian. Ian umekuja tu. Wacha ni confess jo. So leo ama ile siku tunashoot podcast nishapata naira ya isiyo ya kawaida. Inaitwa Mr. Rapture jo. Iko haichomi picha jo. Kiatu ni white kama maziwa jo. Uliona ile kiatu ya Rayani?
Yeah.
So nimepata na hii raya ananiuliza like, hey, buda jo unaenda wapi jo?
Yeah, you guy.
Kaambia jo naenda hivi narudi jo. You guy wacha ni confess jo. Niko nimeenda jo bank jo. So kuishia kwa bank nimeenda jo zile as a rasta man. Okay, so nishafika pale. Alafu siendagi hiyo bank, siendagi na ID because wananijua. Acha jo niende pale jo nipate ule assistant unisaidia hayuko jo. Na nisha show up as a dreadlock man. Guy jo nishaitishwa ID iko wapi jo? Niko mimi ukujaga hapa kila siku itishi ID. You guy niambua jo bila ID we cannot serve you. You guy. Nikafanya the so by the time kuna ni meet ilikuwa jo ni the walk of shame nikirudi.
Oh.
Na nimeshindwa hiyo trip yako because umeniambia nafika hapa center,
Yeah, ilikuwa the walk of shame. So
Ah, eh,
nafika center fulani hapa alafu
eh,
narudi jo, ilikuwa the walk of shame.
narudi.
So nisharudi, so natry kujustify kwa mind yangu niko sawa, maybe sijajiwi juu ya dreadlocks, but kuna dem fulani mupatana, huyu dem waga mpandre.
eh. Eh.
So dem pandre, like one of the things nakumbuka the first interaction na ili make sense ilikuwa mi sijuagi kupiga signature yangu vizuri. Sijui kanyuaga nayo shida ile kupiga, kwa so the last time nipiga signature yako ni when?
Ni kitambo jo.
So unajua ukiendaga kuipiga utaipiga vizuri, so sikuipiga vizuri, so tukaifanya mara kadhaa, alafu hiyo time akacheck ID yangu, alafu story ikaisha. So like for the past one year nimekuwa nikienda hiyo bank siitishagwi ID. So nimeenda leo jo hayuko jo. Alafu jo mimi ya dreadlock ma, alafu nikacheki jo nikamadha fulani kanakaa nikaa kanaendaga church, kakiniona tu kanaona bangi, wewe unakaa tu bangi, amekunywa bangi mpaka, alafu unajua zile za
Alafu ni kama umetarget nini, closing hours.
Eh, eh.
Yaani unajua imeenda
yes closing hours. You guy aliniambia,
Bange onyuza.
saa 10 bila ID.
Eh,
you guy aliniambia jo live jo, wewe ukitaka kusaviwa itabidi ulete ile uchawi ya Kisii jo, you guy.
eh, eh. Eh.
Ama userve sentence.
Yeah jo, ikabidi jo nikakam nikachukua ID nikanini. So na understand like kuna kuwaga na hiyo design saa zingine it's your own country But unatembea kaa suspect.
Mm.
But huo mother pia niliunderstand, kakuwa like, ah, maybe unatry protect job yako, haunijui, so it's okay.
Yeah.
So nikanini, but najua hiyo mi hata kutembea, kuna time nilikuwa naogopa sana kutembea nyuma ya madem until today. Hata vile umesema, Ian, mimi ni hard sana upate nikitembeaga hivi alafu nikipata niko nyuma ya dem au mother, especially mother, cause dem at least anaweza fikiria natry kuwa admire rasa yake, lakini wa mother waga lazima nimpite, wacheki, ndio nimuonyeshe
Yeah. You walk.
Mm.
first of all sina business huwaga na kupita.
Mm. Mm.
Kama si hivyo, nikiona natembea haraka kunishinda,
Mm.
Yeah.
nimekubali kuslow kabisa aende,
Mm.
Yeah.
alafu sasa ndio mie niende shughuli yangu. 'Cause unajua shida ya Nairobi ni akisema mwizi, raya zita confirm,
Yeah.
Mm.
raya zina hasira ya Ruto saa hizi jo.
You got
Eh, unasikia unafuata wamama wewe.
Yeah.
You guy, nishapata na kazini yangu dem.
Unafuata mama wewe. Mm. Mm.
Nimepatana na yeye but nile sijamuona in a long time.
Mm.
So nile namwambia alafu by nini, unajua vile mind waga nikasahau jina yake.
Mm.
So najaribu kumuita, namwambia, nani sasa sasa nile natumia sasa sasa.
Yeah.
But sasa yeye I think alikuwa ananiona kwa periphery. So anaongeza steps, you guy.
Mm.
Ile time niliona
Mm.
alafu nika notice whatever is going through her mind now.
Mm.
You can nilichukua to the next exit.
Mm.
Whap!
Mm.
Creepy dude, huh?
From Tom Mboya nikaingia Moyabe, guy, nikafunguka cause unajua sasa Tom Mboya iko na traders.
Mm. Eh, iko na raha kibao. Mm.
Yeah.
Yeah. Alafu inakuanga na ma stalls mob.
Mm.
So wange notice ni kama na chase after udem.
Mm. Mm. Na ni dude zile haziulizagi. Nduru zinaanza wo. Mm.
Sasa niliingia pale alafu nikamtext nikamwambia, hey, ni aje?
Mm.
Ilikuwa mimi.
Ilikuwa mimi.
Mm.
Aka apologize.
Mm.
Alikuwa anasema alikuwa na tu yellow nyuma yake.
Kajua ni UDA.
Anaona red.
Yeah. Ya nini? Rapcha.
Eh?
Shindwa hii UDA, where is the wheelbarrow?
Eh?
This creepy dude, eh?
Yeah, siku hizi hata kama ni msee najua pia dem
Eh. Mm.
Yeah.
siwezi mwita from behind.
Mm.
Ama kujaribu unajua unaweza mwekelea mkono usikie, "Why?"
Mm.
Yeah.
Mm. Unaweza pata
That's why
Siwezi.
ako na siku mbaya ya.
unacheki.
Ama ako paranoid.
Mm.
That's why kwa nacheki niko nazushaga juu hizi stories za hizi ma masculinity channels, 'cause wherever we go through, you guy, madem kapitia, 'cause dem lazima kuwe rada anytime jo,
Mm.
Anytime.
'cause dem akitokaga yanaogopa nini anaitwa nini, anaogopa anaweza ibiwa, number one, you guy, na pia jo anaweza pata na raya
Number one.
Mm.
mwizi wa sehemu nyeti pia jo.
Mm.
Yeah.
Sisi unajua at least ukitoka na kuaga tu Yesu Kristo nisinyongwe,
Mm.
Yeah.
yeah, alafu hivyo ukienda jela ndio.
Si shida yetu ni kuitwa tu wezi tu.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Alafu tukimalizia kuna story mbili niko nataka kutumade nazo.
Yeah.
So tuanze na Brito ama tuanze na Kikuyu Land jo? Kuna story mbili jo.
Mm. Tuanze na Brito you guy.
But okay.
Tuanze na Brito. So Brito kuna hii story niko na cheki.
Mm.
Apparently maclubs mingi sana zinafunga maside za Britain. So inasemekana the UK is losing 5 nightclubs per week. Unasikia? 5 nightclubs per week.
Per week.
Yes. Hiyo ni London peke yake. Na hizi kitu reason inafanya kitu kaa hiyo ina happen jo ni juu ya maGen Z jo.
Mm.
Yes. Kwa apparently maGen Z hawatokeagi, hawapendi hizi interactions za hivi hivi, wanapenda kuinteract through phone.
Mm.
Nacheki.
Ah, okay.
So hawakujagi.
Okay.
So saizi inasemekana over 40% ya nightclubs in the UK zimeclose since 2020, and this is because the young generation are not going out. They're spending more time on social media and interacting with friends, family in more of a digital way. And also the younger generation just aren't drinking as much anymore. So inasemekana 26% of people aged between 18 to 24 do not drink at all in the UK. Check, yes. Na back like 10 years ago ilikuwa only 15%.
Mm.
Yes. So mnachekiaje?
For the drinking mi sina shida, but for unajua sasa entertainment joints ni a way of pia kuna wase they get employment through those centers.
Yes. Clubs.
So I'm sad
DJs, yeah.
Mm.
for plus music. Unajua kuna ile music uthump, eh?
Mm. Mm.
Unajua zirombosa kwa room.
Yes.
Kuna ile music ina dictate some dance floor na hiyo ambience.
Yeah. Mm.
So as a human being, maybe sisi, me, I'm still for clubs. I'm still for clubs, and I'm still for people drinking responsibly.
Yeah.
Because pia hata walami wakunywangi that much, by the way. Naweza kuja na bia moja alafu unaona wanashare watu wawili. Sisi ndio unaona unataka
Yeah.
Mm.
Eh? Wanga wanashare kweli?
Alcohol problem ni kila pahali, you get.
Yeah, ni
I think
Wanga
wanasema no, ni kusema
it's more,
wanakakata.
zenye wenye nimeona kwa hizi majoints.
yeah.
Si raya zenye zinaenda zinaamua sasa wacha tuende to hit local, to charge, alafu tuende ile sekta ingine.
Mm. Mm.
So for the business part it's kind of worrying. 5.
Yes.
Yeah, kuna wase wengi 5 per week.
5 per week, you guy.
Na unajua club za huko si kama za hapa, ni wase
Unaenda kushekrasa.
Mm.
wana make quick nini, good money. Yeah, saa stripper pia ata swing na pole wapi?
I don't think Europe kuna strippers. Acha mtu atatuchanua.
Yeah.
Alafu unajua Rapcha, kwewe ni dude of Nare jo.
Mm. Mm.
Ulishaiendaga London, alafu ukaenda club fulani inakuanga kwa kona fulani right next to get maybe Arsenal jo.
Mm. Mm.
Alafu kumbe ilifungwa jo. Ilifungwa tu last week. Raha ingine imeenda iko Rapcha, unakuwaga mwongo jo, niliaishia ile club uliniambia kumbe hata haiko jo. Ya, unacheki?
Yeah.
Mm.
Cause zinafunga jo ni 5 per week jo.
5 per week.
5 per week, ni kama tu hapa Kenya you guy.
Yeah.
Club hapa Kenya hiyo biashara imekuwa mbaya.
So majenzi wa Kenya?
Biashara ya pombe. Majenzi wa Kenya you guy ni kaa tu wa majuu. Kitambo ulikuwa unapata maboys wa around 19 hapo, wengi walikuwa wanavuta fegi, siku hizi hawavuti fegi hapa Kenya.
Yeah.
Na TI pia.
Which is a good thing. Fegi ni good thing.
Yeah, by the way, ukicheki msee ana smoke anakanga tu.
Mm. So wase wa young siku hizi hawavuti fegi. Kitambo jo you guys, hii generation yetu millennials jo, ay, hata wengi ni kuacha waliacha. Nasikia mimi niliacha sigara, mimi niliacha sigara wakiwa ma adults. And then sasa TI nimenotice bar zimepungua, tumeruka kwa wines. Ama liquor.
Oh, okay.
Yeah.
Liquor ziko mingi ka area yangu.
Na jaba juice pia.
Yeah.
Jaba juice, as in wanapiga party kwa hao.
Oh, okay.
Hii Netflix and chill you guy na wararukia mbaya. And then
Pia kuna mapark and chill siku hizi. Wase wanaenda wanatafuta hizi mabase ka tea farms, eh?
Especially kwanza hiyo ya mapark. Imekuwa hivi ma DJ wengi sana siku hizi nikiangalia ma Instagram zao.
Yeah.
Hii weekend alikuwa ameitwa Naivasha, kulikuwa na party. Hii weekend nyingine ameitwa Nanyuki, kuna bash. As in watu wanachukuana tu. Ni kama vile sisi tunaweza kuwa, mabeshte kaa 10, 10, 10 mbao. Kila mtu na beshte yake mmoja. Unajua ni kama tumecheza club watu kaa 30.
Yeah.
So tunaitaka DJ kana come, kana tu entertain. Siku hizi ya majenzi you guy wana have fun, watu mnajuana. Unajua si ulikuwa unaingia club hujui raya.
Yeah.
Mnaanza kujuana baadaye. Raya ikiangushiwa bia ndio mnajuana.
Yeah. Alafu pia
Unaona raya ime kama nakumbuka kuna time Lang'ata you guy raya ya rugby jo ilinishika jo, mademu alicheka. You guy ilikuwa inataka kuniinua, nikamwambia usiniinue buda, uko na nguvu lakini you guy nilimbeg jo, alikuwa anataka kuniinua jo.
Eh.
Si unajua zile raya waga.
Yeah, dude of Nare.
Oh.
Ilikuwa raya ya rugby jo.
Eh.
Ni mrefu kama Kayange jo.
Alafu nilichokoshwa Ian vile kile ira ya chini ilisema done.
Ai,
Karibu ikukoroge kidogo.
Kitambo ulikuwa unaingia tu bar you guy unapata ni Dudes of Nare ndio ziko huko.
Eh.
So ni kitu fiti vile unajua pombe you guy inataka unakunywa na friends. So unaona ni trend poa yenye wamechukua.
Oh.
Plus pia nini real nini beer ama alcoholic beverages kwa clubs ni expensive.
Yeah.
Unapata ni almost double the retail price. So wasee wengi wanaona
Afadhali ukae kijani.
siku hizi ni baa zimeachiwa wenyewe from millennials kwenda
Haina haja.
Kwani furaha ni kulewa na marafiki.
kuwa na mara.
In fact hata ile mziki inacheza, ile mziki inacheza kwa club sana sana hii area ya Ngong Road ni mziki yenye mimi na relate, si majenzi.
Okay. Oh, okay.
So kumbuka zile mangoma zilikuwa zilianza tu kwa club tukiwa wayang.
Na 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 lile lo.
Bas. Hizi ngoma zingine za hizi raya zinacheza online.
Ah.
Hizi wa Douglas.
Yeah, no. Okay, sawa sawa. So tukimalizia cha basi tumalizie na Murima. Kulikuwa na hii clip ya Murima ile nilicheki jo, nilifind ikiwa very interesting. So itabidi mnitranslateie jo.
Rĩu rĩ, nĩ ũgwĩthamba, nĩ ũgwĩthamba.
Eh?
Gwĩthamba nĩ ũgwĩthamba kana ũkũrara o ũguo uma mũgũnda?
Ngũrara ũguo ngũgĩthamba.
Na ndakwĩra warara ũguo ũmũthĩ ndũkũhutia, ndũkũhutia warega gwĩthamba, nĩwaigua?
Ngũgĩthamba ndĩte kĩ?
Ndũkũhutia, ndũkũhutia.
Ngũgĩthamba ndĩte kĩ?
Ĩĩ, ndingĩrara ngĩnunga ngĩrĩa ndogo nawe thithino. Ũrĩrĩ ũcio ndũngĩikarĩka.
Ndingĩthamba.
Rĩu ũmenye
Mũndũ ethambaga nĩ kũhũna.
ũmũthĩ ndũrahutia okorwo ndũgwĩthamba.
O ũrĩa gũgathiĩ.
So moja ni ogodha bale Soraya inaulizwa ka itaoga.
Ala. Raina ulizwa ũmũthĩ nĩ ũgwĩthamba leo utaoga ama uogi? Gwĩthamba.
Sitaoga.
Raia inang'oa.
Hapo amemwambia ati hatutalala tukinuka nini sisi wote.
Anamwambia niĩ ndingĩtinda sitashinda, mi nanuka moshi na wewe unanuka sweat, hiyo kitanda iwezi kalika.
Nasema nataka kumake things smoky.
You guy unajua anashindwa. Wanalala bed moja na hiyo age. Juu mimi niliona my grand mbuyu wako analala.
Yeah, you guy ni kupepetana jo.
Wacha jo.
Yeah.
Yeah.
Sinaonaga ukishafika kutoka ka 70 sasa wife analala tu bed ingine.
You guy ni hivo.
Nasikia
Eh?
Mnafaa kupendana mpaka siku ya mwisho.
granbu yako ilikuwa dude of nare.
Eh, ilikuwa dude of Nare, ilikuwa na keja yake. Ilikuwa na keja yake ikiwa around kitu kama 70 80. Eh, ilikuwa wanazushiana hivi lakini kila mtu anaingia keja.
Yeah. You guy ajua.
Ilikuwa wanazushiana na wife juu alikuwa na mawife wawili grand boy. So mother walikuwa wife wa kwanza alikuwa shadai. So huyu wa pili alikuwa mzae tu kae. I think alikuwa around ka 70 raia ikiwa 80. So nilikuwa nasikia wakizushiana hivi but hii ingine inaenda keja yake.
Yeah. You guy lazima watu wadhabe jo.
Eh?
Ajua pia ndio upate ka grandmother kamezusha juu ya godhaba you guy.
Yeah.
Ni kama kwa kakinukishiwa. Design ingine kako like watu waoge jo. Watu waoge jo. Yeah jo. So hiyo ni nini nilicheki jo nikabaki nimeshindwa ni aje. Kwa sababu nakaa nini?
Ni funny.
Alafu kile naweza taka kujua ni cause either way it's a very great clip. Kawa na act, they are very good actors. Cause how was it captured? Unajua kuna ka camera kale kanachukua hiyo nini. So if they are nini, they are very good actors. But if it was a random one, hii pia ni love jo you guy.
Yeah.
Wacha watu walale kwa kitanda moja jo. Yeah?
Ah, you guy, lakini ukifika ka 70 haina haja. You guy, lala tu huko hivyo base ukiwa solo jo.
You guy, alafu unajua nini serious dude thing?
Eh.
So ka grandmother kamezeeka. So kabuda kanaweza enda kashike nipple. Unashika nipple jo na kinembe at the same time.